Na nimejitambulisha kwa kazi na kutambulisha kipindi mwanzo kwa kazi ambayo naifahamu zaidi. Acha niwaache wageni wangu ambao niko nao kwenye studio pia wajitambulishe kwa kazi wanaoifahamu na mavazi pia ambao ukishaona unajua ni kazi gani wanaoifanya. Ni Caleb Atemi niko nao kwenye studio na kikosi chake cha Taikan Martial Arts Academy. Ipon Komite amesema mmoja tuoneshe ni nini. Mkuu mtendaji wa Taikan Martial Arts ambaye bila shaka ndio wageni wetu, mgeni wetu na pia kikosi chake ndani ya studio za Zilizala Viwanjani. Tumemkaribisha leo tuambie mengi kuhusiana na kikosi chake, alikianza lini na nia haswa ya kuanzisha Taikan Martial Arts Academy ilikuwa ni kitu gani haswa. Karibu kwenye studio zetu za Zilizala Viwanjani bwana Caleb, wengi wanakufahamu bila shaka kuanzia zama zako za uandishi kuingia katika karate na hadi hivi sasa. Tueleze kuhusiana na Taikan kwanza, ilianza mwaka gani na kitu gani ambacho kilikufanya mpaka ukaanzisha?
Asante. Miaka 4 iliyopita ndio tulianzisha Taikan. Punde tu nilipoacha uongozi wa Kenya Karate Federation, nikaanza Taikan Martial Arts Limited ili nieneze zile sera nilizokuwa nimeanzisha nilipokuwa rais wa karate Kenya nzima. Na tunafunza vijana wadogo wadogo kutoka vijiji, kutoka mashule na hata college za kama university hivi. Tuko watu wadogo katika shule za chekechea na tunataka kukuza karate sababu sana mchezo wa Olimpiki ili tupate mabingwa wa siku zijazo.
Baada ya show leo, najua watu wengi wanataka kujiunga na Taikan, ndiposa pia waweze kuendeleza talanta na pia waangalie, maanake kuna wengi wamejaribu katika kandanda, kama mpiga picha wangu mmoja Devia amejaribu kandanda haijamkubali.
Ndio.
Sasa amesema nikipata mchezo mwingine ambao kidogo hautakuwa na kazi ngumu sana naweza jiunga.
Ndio.
Karate ni kitu gani haswa kwa watoto ambao pengine wanataka kujiunga na karate? Ni kitu gani na kinasaidia nini katika maisha?
Karate inasaidia kwanza nidhamu. Mtu yote au mtoto au mtu mzima anampa nidhamu, confidence ya kuwa nao self, mtu anajiamini kwanza. Kitu jambo la pili kinampa mtu heshima. Tunafunza kuheshimu wenzako, kuheshimu walimu wako, kuheshimu sheria. Alafu pia inaeneza afya yako inakuwa nzuri, unakuwa na mwili ambao uko na uzoefu, unapata nguvu na pia unajifunza mbinu za kujikinga na kusaidia maisha, kusaidia maishani.
Naam, unaweza watambulisha wanafunzi wako ambao wameingia kwenye studio ni kina nani na pengine miaka yao kama ama wajitambulishe wenyewe.
Wacha wenyewe wajitambulishe ndio kila mtu sauti yake asikike vizuri.
Sasa patie tu microphone. Kaka, unaitwa nani na una umri wa miaka mingapi na kwa nini umejiunga na karate?
Majina ni Frederick Kariuki na nimejiunga na karate kwa sababu mi napenda karate kama mchezo. Kama venye unacheza football hivo, mi napenda karate.
Na kwa football kuna kufunga bao na karate unapogonga mtu unashangilia.
Kwa karate ukionga unashangilia.
Na mwenzako, tuambie jina lako, miaka na katika karate ni kitu gani ambacho unajifunza?
Naitwa Leroy Sifa Oliver Ochola, nikiwa miaka 27. Napenda karate, njia ya kupigana, na nilianza karate kutoka September 2017 after the elections.
Naam. Oh. Na pia kuna mabinti ambao wamejiunga na Taikan Martial Arts Academy. Tuambie jina lako, miaka na umejiunga lini na Taikan?
Kwa majina ni Valentine Akinyi, niko na 12, niko na miaka 12. Nilijiunga na karate 2017 Novemba.
Songeza tu mikrofoni juu, usiogope. Songeza tu karibu na mdomo.
Nilijiunga na karate 2017 Novemba.
Na mwisho kabisa?
Kwa majina ni Devon Maranga, nina umri wa miaka 12, nilijiunga na karate last month.
Naam. Inakuwaje watoto wote, maanake kuwafunza pia si rahisi. Umewatoa wapi wote ama walikuja tu katika shule yako wakasema wanataka kujiunga?
Wengi kama Kariuki alikuja mwenyewe akasema nataka kujiunga na karate. Wengine kama Leroy hapa nilimfahamu tangu zamani akizaliwa. Hawa nilikutana nao nilipokuwa nafanya kazi ya UNICEF kule upande wa Jericho, na nilikuwa na kule wana haja sana ya kuwa na mbinu za kujikinga. Nikaongea na wazazi wao wakakubali wajifunze karate. Lakini wengi huwa wanaletwa na wazazi wao, wengine wanavutiwa na watoto wenzao, na pia tuko na Facebook page yetu ambao wazazi wakiona, wakitizama video zetu wanatutafuta.
Naam, ni Bwana Caleb Atemi ambaye tutaungana naye kwa kina kwa muda wa saa zima ambao tuko kwenye Zilizala Viwanjani kutuambia mengi kuhusiana na Taikan Martial Arts Academy iliyoanzishwa lini na kufikia sasa ni wanafunzi wangapi ambao wamejiunga na shule yake. Lakini kwanza kabisa tuanze na taarifa yetu ya kwanza. Ni kwamba mshambuliaji wa klabu ya Gor Mahia Meddie Kagere ndiye mchezaji bora wa ligi kuu ya soka nchini mwaka 2017. Kagere alitunukiwa tuzo hiyo hapo jana pamoja katika hafla ambayo bila shaka wengi wana michezo ambao walitia fora mwaka 2017 pia walikabidhiwa tuzo mbalimbali.
MVP is Meddie Kagere.
Meddie Kagere, very crucial player for Gor Mahia.
'Cause this is Africa.
Remember there he's with Masoud Juma. He came second to Masoud Juma. He came second to Masoud Juma in the Goal Scorers Award. He's been instrumental. He was at Gor Mahia first, left, came back last season. Yes. So I'd like to call upon our sponsors for the evening. Skyward, come and give out your ticket to the free destination. LG, come and give out the TV for us. Kenya Wild Agency Squall, come and give out your voucher. DSTV for the decoder, come and give out your decoder. That is Meddie Kagere for you. Medi, Medi. Stage is yours.
The whole season, okay, I didn't start well, but after getting to the team, when I came, I had some problems with the coach. Now the new coach comes in, then I settle my mind. Yeah, I try to improve because it's one of the mentality I usually have. Like, I have that winning mentality, like at least every season I have to achieve something. Then I'll know, like, as a player, there's what I'm getting up to. Having this, I really expected it because I knew I have to make sure that I do all that it means to help the team together to achieve something that helps me more to be the player, the kind of player they think out of me. I won't lie, like there's too much expectation or there's no expectation. What I say is the way you start the season shows you the end of it. It's only working hard and having that vision of something. You don't aim at staying somewhere, you aim at least aiming high.
Na hongera kwa Meddie Kagere na pia kikosi kizima cha Gor Mahia. Kwingineko katika tuzo hizo hizo ni kwamba mlinda lango wa Kariobangi Sharks John Oyemba alikabidhiwa tuzo ya golkipa bora, huku nahodha wa Gor Mahia Musa Mohamed akiteuliwa mlinzi bora. Kocha wa Sofapaka Sam Simbwa alituzwa taji la mkufunzi bora, naye George Blackberry Odhiambo akawa kiungo bora.
Furaha, na furaha sana kwa kushinda hiyo award leo. Na furaha tu ndani yangu. Ukiangalia upinzani ambao umekuwa, hajakuwa upinzani rahisi, eh? Umekuwa upinzani mzito sana. Na ukiona niliweza kushtuka hivyo ni kuangalia wale ambao wenye nilikuwa nashindana nao pale. Walikuwa ni watu ambao wamecheza mpira, wako na uzoefu kunishinda. Niliwapata pale pale Premier League. Na kuweza kushinda hii mbele yao ni kitu ambayo inaweza kuwa humble sana.
Yeah, actually nilikuwa natarajia cause kulingana na pre-season vile nimepiga, kila mtu alibelieve naweza nitachukua top scorer cause pre-season was one of the best thing. Hiyo ndio ilikuwa naona hata kama utakuwa na pre-season poor upate injury after hapo, whenever you come back you come back strong and you'll still achieve your goal. Yeah, this ni kitu nilikuwa nimepangia, yeah, from the beginning. Sikuwa nimevunjika moyo cause I just miss 10 games na 24 ilikuwa imebaki, so I believe hiyo 24, kama unaweza cheza 6, 3 games na uscore 6, meaning that you can still make it. So sikuwa nime lose hope. Kitu poa nilido, nilirule, nikaamua wacha ni work na ni achieve tu goal yangu. Actually goal yangu ilikuwa ni kuscore 25 goals actually, but sikuweza kuscore 25 goals, ni score 17 and nilishukuru God. Yeah.
First of all, I have to say thank you to the Almighty Allah for making it possible for me to see this day, especially. And I thank Him for the season. And I just want to thank my teammates for the great effort and for the teamwork that we had throughout the season. The fans, the entire fans, the entire Gor Mahia fraternity, they call them the followers. I just want to thank them, my technical bench, my officials. I just want to say a big thanks to each and everyone. It had a lot of pressure to maintain the same level each and every game you're playing. You have a lot of pressure, but I thank God we came out victorious, and it was a great season.
Na hongera kwa wale wote walioshinda. Kwa haraka haraka tuangalie katika kiwambo chetu wale ambao walitunukiwa tuzo mbalimbali katika tuzo za SJack LG wanamchezo bora wa KPL mwaka 2017. Esi Akida ambaye ni mshambuliaji wa Harambee Starlets alitunukiwa tuzo maalum ya SJack. Tukisonga mbele kwa wale ambao bila shaka walishamiri katika msimu wa mwaka 2017, kuangalia waliotunukiwa tuzo mbalimbali katika mashindano ama katika ligi kuu ya soka nchini. George Blackberry Odhiambo alitunukiwa tuzo ya kiungo bora. Kumbuka alisaidia Gor Mahia kunyakua taji la KPL mwaka 2017. Sam Simbwa ni mkufunzi huyu wa klabu ya Sofapaka. Bila shaka baada ya kuwasaidia Sofapaka kumaliza katika nafasi ya pili KPL, alitunukiwa tuzo ya kocha bora mwaka 2017. Nicholas Kipkirui anayechezea klabu ya Zoo FC aliteuliwa mchezaji bora chipukizi mwaka 2017. Kisha kama tulivyoona Meddie Kagere kuwa mchezaji bora, the most valuable player of the season 2017 katika ligi kuu ya soka nchini, na mwingine aliyotuzwa ni Nicholas Kipkirui, tushamtaja kuwa mchezaji bora chipukizi wa ligi kuu ya soka nchini, na Masud Juma ambaye alifunga mabao 17 akiichezea klabu ya Kariobangi Sharks alichukua kiatu cha dhahabu. Hili ni tuzo ambalo huchaguliwi bali wewe mwenyewe ndio unajichagua baada ya kutia kimiani mabao 17. John Oyemba aliwapiku walinda lango mahiri akiwemo Patrick Matasi ambaye bila shaka ameonyesha umahiri wake siku ya Jumapili kuwasaidia Kenya kuchukua dimba la CECAFA, na John Oyemba aliweza kumpiku na kunyakua taji la mlinda lango bora wa KPL mwaka 2017. Musa Mohamed, Captain Fantastic wa Gor Mahia, alichaguliwa mlinzi bora wa mwaka huu katika ligi kuu ya soka nchini.